Umaskini ni ugonjwa, na nadhani unafahamu kila ugonjwa una dalili, una chanzo na una matibabu yake. Sasa ili uweze kuondoa huu ugonjwa wa umaskini, kuna mambo unapaswa kuyazingatia. Leo tutakwenda kuzungumzia dalili tatu kwamba wewe utaendelea kuishi na ugonjwa wa umaskini. Dalili ya kwanza ni kushindwa kufanya mambo yako au kuanzisha miradi ukisubiri kwamba mambo yakae sawa au kila kitu kiwe sawa. Mpendwa, napenda kufahamisha tu, hakuna siku ambayo kila kitu kitakaa sawa. Hakuna siku ambayo utapata kila kitu ndipo uanze. Lazima uanze na hicho hicho kidogo ulicho nacho. Kama wewe ni mtu wa kusubiri kila kitu kikae sawa, kama wewe ni kusubiri kila unamhitaji akupe support, itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa. Kama unataka kufanikiwa, anza na hicho kidogo ulicho nacho. Usisubiri kila kitu kiwe sawa. Hakuna siku ambayo kila kitu kitakaa sawa. Hata mabilionea kuna mambo ambayo hayako sawa, ndio maana wanaendelea kupambana kila siku. Hakuna ambaye anaridhika kwamba sasa nimetosheka, siwezi kutafuta tena. Dalili ya pili, kama una tabia kughairisha mambo, umeweka mpango labda mwaka huu lazima nifanye hiki, ghafla unashangaa umeshaghairisha. Umepanga ufanye hiki, ghafla umeshaghairisha. Tabia yako ya kughairisha mambo itakufanya usiweze kufanikiwa. Kama unataka kufanikiwa, hii dalili ya kughairisha mambo huna budi kuifuta kwenye maisha yako. Endapo hutaifuta hii dalili ya kughairisha mambo, utaendelea kuishi na ugonjwa huo wa umaskini. Lakini pia dalili ya tatu ni kukata tamaa. Unapokata tamaa moja kwa moja inamaanisha wewe umeshakubali kushindwa. Sasa kama umeshakubali kushindwa, hutaweza kufanikiwa, hutaweza kufikia yale malengo uliyojiwekea, kwa sababu utakuwa umesharuhusu kufeli ndani ya moyo wako. Na kumbuka, kile unachokijenga kwenye fikra yako ndicho kile kitakachokutokea kwenye maisha yako halisi. Kama kwenye fikra yako umeshajenga kwamba siwezi kulifanikisha jambo hili, na kweli hutalifanikisha. So kama unataka kufanikiwa kwa dhati, ni lazima uachane na tabia ya kukata tamaa. Kumbuka, unapokata tamaa sio njia ya kulisolve tatizo. Unapokata tamaa ndio unakuwa umeweka mwanzo mpya wa matatizo yanayokukabili. Asante sana mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel.